Baba, nakusikiliza.
Sawa. Sawa. Kikubwa kwanza nahitaji kujua mazingira ambayo mwanao Michael alitoweka.
Tuliingia kulala tukiwa na miadi kwamba kesho tunaenda kufuatilia kitu.
Unaweza kuniambia ni kitu gani hicho?
Tuna mzozo wa shamba kati yangu mimi na serikali. Serikali inahitaji kuitoa shamba langu kwa mwekezaji.
Habari hiyo ninayo tayari. Imefika ofisini na inaendelea kushughulikiwa. Haya, endelea kuhusu tukio lenyewe.
Basi nilipoamka nikawa nimngojea nje. Sio kawaida yake kuchelewa kuamka. Nilimuita sana ila hakutokea. Nilipoingia ndani sikumuona.
Na mpaka hivi tunavyoongea hayupo, si ndio?
Ndio hajapatikana. Hii nahisi kama njama, kwa sababu nilipoanza kuhoji juu ya kifo cha mke wangu ndio haya mambo yakaanza kutokea.
Mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, dunia ina wingi ubatili.
Zamida baba,
Njema. Vipi hiyo simu ilikuwa ya usalama huko ulikoenda?
ilikuwa ni simu tu ya maelekezo ya mtu anakoelekea.
Mbona nakuona kama huko sawa sawa? Vipi au kwa kuwa umemkosa huyo mtu wako?
Hapana baba, sema tu bado moyo wangu unanisukuma kumjua mama yangu, angalau kumuona tu.
Lakini si uliona shangazi yake jinsi alivyotupokea? Hayuko tayari kukuona, au niseme kuwa wako tayari kuonana na wewe. Na hata hivyo ukimuona ni nini unachotaka kumweleza?
Yaani hata mimi sijui, ila tu moyo wangu unanisukuma kumjua, kwa sababu hata nikimuona sijui nitamwambia nini.
Basi anyway, nitafanya jitihada jinsi gani niwakutanishe muonane naye. Na hata hivyo mdogo wako Lili yumo ndani anataka kukuona, kuongea na wewe.
Aya, sawa,
Dada nani, karibu.
asante. Nasikia ulikuwa unanitafuta, kuna nini?
Hakuna kitu, nilitaka tu tuwe pamoja.
Oh, sawa.
Vipi? Mbona hauna furaha? Wakati sisi familia ndo kwanza tumeungana na tutaendelea kuwa pamoja.
Mi nadhani furaha zaidi iko kwako, lakini kwangu mimi nimepata jeraha zaidi.
Usiseme hivyo Sister Nandi. Kwani sisi hatutoshi kukupa furaha hata kama hutamuona mama. Sisi tunatosha kukupa furaha unayoitaka.
Haimaanishi mimi kumtafuta mama yangu kwamba nataka niunganishe naye familia, ila nataka tu kumjua, na sijui hata nikimuona au nikimjua nitakuwa na hali gani, kwa sababu haya yote yeye ndo kasababisha. Anyway, ngoja mimi niende nyumbani kwanza.
Dada Lydia.
Linda, hukupotea maelekezo aliyokupa baba?
Wala nilivyomwonyesha tu meseji dereva wa bajaji akanileta mpaka hapa.
Haya, ngoja nimlipe kwanza bajaji, nakuja. Sawa.
Sawa.
Una uhakika mama hajakuona wakati unaondoka?
Wakati naondoka alikuwa chumbani kwake anapanga nguo za kwenda nazo.
Vizuri. Haya, twende haraka, baba anakungojea huko ndani. Sawa.
Baba, mimi naomba nirudi kule kule kwa shangazi yake. Pengine nikienda mimi mwenyewe anaweza kanisikiliza.
Okay, kama moyo wako umekusukuma hivyo jaribu, lakini siku zote mrejesho wa moyo wa mtu wa kwanza huzingatiwa zaidi.
Sawa, ngoja tu niende nikajaribu. Anaweza kanisikiliza.
We nenda, lakini kama ataonyesha ukaidi, we usibishane naye. Rudi hapa.
Baba.
Oh, Linda mwanangu.
Nilikumisi sana baba.
Mimi pia mwanangu. Vipi? Ulivyoondoka umehakikisha hakuna yeyote ambaye amekuona?
Ndiyo, hajaniona, alikuwa chumbani kwake anapanga mizigo ya kwenda nayo.
Vizuri sana. Come to papa my daughter.
Umefanya kitu kizuri sana kupiga simu. Vinginevyo tusingekuona tena.
Kweli kabisa, sijui umejuaje. Yaani sijui ningefanyaje. Maana mipango ilivyo kwa sasa hadi inatisha.
Linda, twende sasa nikakuonyeshe mahali utakapokuwa unalala, sawa eh? Sasa hichi ndio chumba utakachokuwa unalala, sawa eh?
Wow, ni pazuri.
Kweli umepapenda?
Ndiyo.
Nimefurahi kusikia hivyo. Haya sasa twende tukakae, afu tuwaze namna gani ya kupata nguo zako, sawa?
Sio kwamba mama atakuwa ameenda nazo.
Tutajua huko huko tukishaenda. Na hata kama atakuwa ameondoka nazo, tutanunua nguo zingine. Haya, twende sasa tukaongee zaidi. Sawa?
Sawa.
Nimeshaanza kupata wasiwasi. Sio bure huyu mwanaume kanishtukia na atakuwa amemtorosha mwanaye. Hebu ngoja niangalie na vitu muhimu kama vipo. Tangu nimeishi naye miaka yote hiyo hajawahi kunibadilikia kama wakati huu, lakini lazima niwe makini kuliko siku zote. Tena najuta, najuta sana. Sijui kwa nini nilikubalia kuweka wazi yale mambo wakati nikijua alikuwa na siku chache sana za kuishi duniani.
Sasa naomba ukae hapa tuongee na kucheza, sawa?
Sawa dada.
Haya.
Lakini nilikuwa nataka kujua jina lako.
Wow, unaweza kujua jina langu mimi?
Ndiyo.
Mimi naitwa Laula. Alafu umeona majina yetu yalivyofanana? Mimi Laula, huyu Lydia, wewe nani? Linda. Sawa Linda, eh? Haya.
Ah, jamani, lakini Lydia mwanangu, unajua kwa ulichokifanya kimefungua masikio na macho yangu.
Abe,
Lakini sasa mimi nitaka kujua Hivi ulifikiria fikiria nini mpaka ukaanza kumchunguza?
Halikuwa wazo langu, lilikuwa ni wazo la kaka Michael. Ile siku usiku nilivyoingia ndani, alinipigia simu. Akawa anashangaa kwamba kama kosa la kutuchukua sisi mlishirikiana, kwa nini kwenye hili yeye amejitenga na kukaa kando kabisa?
Ukweli hata mimi sikulifikiria hilo kabisa. Yaani sasa hivi ndio ninaona kweli amejiweka kando na hataki kufuatilia kujua nini kinachoendelea.
Kwa hiyo akaniambia hivi, niongee na shangazi ili mimi nije niishi hapa. Halafu baadaye nianze kufanya uchunguzi nyinyi mkiwa kule. Na wakati nafanya uchunguzi wangu ndio yakatokea haya.
Kikweli mwanangu, umenisaidia mno. Ukweli mimi sikuwa najua kama mwanamke huyu ni shetani, na cha ajabu tayari alikuwa amenitumbukiza kwa shimo la kuzimu.
Ni Mungu tu.
Hakuna chochote humu. Kadi zote za benki kahamisha, mpaka ile yangu aliyokuwa ananiwekea pesa. Du, hapa kazi ipo. Mungu wangu, hakuna hati ya nyumba wala chochote kile. Oh, nimekwisha Lilian mimi. Du, hapa nimepigwa na kitu kizito kichwani. Hapa sasa kinachofuata ni kupotea. Na kama nitaendelea kubaki hapa, hii sio ishara njema kwangu.
Umemaliza kazi mwenyekiti?
Ndiyo, nimemaliza kazi.
Nimeuliza umeshamaliza kazi, maana naona unafunga ofisi.
Kwa kawaida, muda wa ofisi unapokuwa umekwisha wa kiserikali, kama hakuna mtu anayehitaji huduma kwetu, kama unavyoona sasa hivi sina mtu, huwa nafunga ofisi.
Oh.
Ila kama unahitaji huduma, karibu,
Ya, nina shida. Tunaweza tukazungumza.
karibu.
Asante sana.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.